Waheshimiwa wabunge walipewa nafasi ya kuchangia, walitumia nafasi hiyo kueleza kuwa wao ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na kwamba watakwenda kunishtaki kwenye vikao vya NEC. Hapa nilijiuliza maswali mengi. Naenda kushtakiwa CCM kwa sababu nimesema waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ametoa vibali vya kuingiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Ndio kosa langu ninaloenda kushtakiwa kwenye vikao vya NEC? Au waziri huyo kusema uongo bungeni kwa kuwa nimeongea na vyombo vya habari? Yaani mimi kusema kwamba waziri wa kilimo amevunja sheria za nchi kwa kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa kisheria, kwa kutumia makampuni ambayo hayana viwanda, wakati sheria yetu inataka anayetakiwa kutoa kibali cha kuagiza sukari lazima awe na viwanda nchini. Sheria hizo zimevunjwa, alafu mimi naenda kushtakiwa NEC. Au unaenda kushtakiwa NEC kwa sababu nimeongea na vyombo vya habari kuwaeleza Watanzania namna ninavyoisimamia serikali. Naenda kushtakiwa NEC kwa sababu nimesema hayo. Hapa najiuliza maswali mengi. Naenda kushtakiwa na je, kwa kuwa wabunge hao walijua kuwa hiki ni kikao cha bunge na sio kikao cha chama, walilenga kufikisha ujumbe gani kwangu na umma wa Tanzania? Na huku pia wakijua kwamba ajenda ya vikao vya Chama cha Mapinduzi huwa ni vya siri. Lakini pia kauli ya wabunge hao zililenga kwa makusudi kuipaka matope Chama cha Mapinduzi, kwani makosa ya waziri wa kilimo hayawezi kuwa makosa ya Chama cha Mapinduzi. Yaani waziri amevunja sheria, halafu kinaingiaje chama? Uhalifu wa mtu si anakamatwa tu huyo mmoja mhalifu anashtakiwa. Unakiingizaje chama wewe mjumbe wa halmashauri kuu? Alafu wewe mjumbe wa halmashauri kuu unazungumziaje mambo ya ujumbe wa halmashauri kuu ndani ya bunge, huku ukijua kabisa ile ilikuwa ni out of order, kwa sababu si sehemu yake, na wala wewe ukiwemo mule, wewe ni mbunge tu. Pia wabunge hao walilenga kunichongea na kunipa fitina kwa viongozi wa chama na viongozi na wanachama wa CCM. Kwa sababu mtu mwingine akisikia tu tuhuma zinatuhumiwa tu natuhumiwa, saa nyingine hata haelewi, anaweza kuchukulia tu huyu Mpina labda kweli anaivuruga CCM. Kwa sababu haelewi linazungumzwa hili linazungumzwa lile, lakini kile hakikuwa kikao cha CCM. Lakini wabunge hawa nadhani pia labda walikuwa na lengo la kukipaka matope tu Chama cha Mapinduzi, kwani kosa la waziri haliwezi kuwa kosa la Chama cha Mapinduzi. Pia wabunge hao walilenga wao kunichongea mimi na kunipiga fitina kwa viongozi na wanachama wa CCM kwa sababu wanazozijua wao. Unaposema unaenda kunishtaki mimi, yani mimi katika shughuli zangu za ubunge Mpina, CCM imenipa dhamana, nimeteuliwa kuwa mbunge kwenda kuisimamia serikali, halafu tena nikashtakiwa kwa kosa la kuisimamia serikali. Sasa walilenga kufanya nini hayo maelezo yao walioyatoa? Hata hivyo watakuwa na kibarua kigumu sana. Na mimi nataka niwaambie kabisa, mimi nawachukulia kama wabunge tu walioyasema hayo maneno juu ya Mpina kuhusu CCM. Watakuwa na kibarua, hata hivyo watakuwa na kibarua kigumu sana, kwani Chama cha Mapinduzi sio pango la walanguzi wala sehemu ya kutakatisha wahalifu. Katika katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, katika kurasa zake za mwanzo kwenye utangulizi zimekataza dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa na ufisadi, uonevu na upendeleo. Lakini pia baadhi ya wabunge hao wamejiunga na CCM majuzi, wamenikuta kwenye hiki chama nikiendelea kutumikia kwa uadilifu mkubwa. Wengine tumewapokea juzi kutoka upinzani, ndio hao wanaosema Mpina tutampeleka CCM. Wametukuta sisi ndio tumewashawishi kuja CCM. Leo hii wanafanya kampeni sisi tutoke CCM tuwaache wao. Watakuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu rekodi ya utendaji wangu ndani ya chama inajulikana. Sasa wewe unaleta majungu yako hapa. Kwa kina mazingira na kilichotokea kwenye kamati ya bunge, nimeamua yafuatayo. Moja, kupeleka malalamiko yangu ya kuondolewa bungeni kwa uonevu na kutokutendewa haki na spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwenye vyombo vya sheria ili vikapime na kutoa haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. La pili, kumpeleka mahakamani Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe Na bodi ya sukari chini ya ibara ya 26 na ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha kutoa idhini ya vibali vya kuagiza sukari kinyume cha sheria na kulisababisha taifa hili hasara kubwa. Tatu, kuyafikisha mahakamani makampuni yote yaliyojihusisha na uingizaji wa sukari nchini kinyume cha sheria. Nimetafakari kwa zaidi ya masaa 120 baada ya hukumu hiyo kutolewa ya kufukuzwa bungeni tarehe 24 Juni 2024, ambapo nawashukuru wananchi wote wa jimbo la Kisesa kwa kunivumilia katika kipindi hiki chote, na nazidi kuambia kwamba niko pamoja na nyinyi. Endeleeni kuvumilia katika hiki kipindi kigumu, na mimi nitakuja pia jimboni kufanya mikutano ya kuendeleza mapambano yetu ya kuleta maendeleo, na mkae mkijua kabisa kwamba niko imara tu ya kuendelea kuwatumikia kwa nguvu zote na uwezo wote na niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuhakikisha kwamba ilani ya chama chetu cha Mapinduzi na mahitaji ya wananchi wetu wa jimbo la Kisesa imefikiwa. Lakini wananchi wengi wa sehemu mbalimbali nje ya jimbo la Kisesa wengi pia wamekuwa wakipiga simu kunitia moyo, kunipa faraja na wakiwa na hofu sana kwamba huenda haya niliyofanyiwa nitakuwa nimevunjika moyo sana katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Nataka niwaambie wananchi wote wa Tanzania kwamba haya yote ambayo niliyotendewa hayawezi kunitoa kwenye mstari wala hayawezi kunirudisha nyuma katika harakati za kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Nimesoma vitabu vitakatifu, nimesoma habari za Yesu, nimesoma habari za Mtume Muhammadi na wengine akina Daudi na wengine akina Danieli. Nimeona mimi sio wa kwanza. Nataka niwahakikishie kwamba nitaendeleza mapambano ya kuhakikisha kwamba haki na maendeleo ya taifa letu yanapatikana, na hayupo wa kunikatisha tamaa. Sijawahi kushindwa wala kuogopa kazi ninayo ya aina yoyote ninayopewa. Nina imani pia kuwa penye nia pana.